Wale watatu wasomaji wale.
Bwana Yesu asifiwe. Kuhukumiwa kwa Bwana Yesu. Mathayo Mtakatifu sura 27 mstari 20 mpaka 31, Marko Mtakatifu sura 15 mstari 9 mpaka 20, Yohana Mtakatifu sura 19 mstari 1 mpaka 16. Nitasoma. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakampigia magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi wakampigia kichwani. Kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia, "Mtu huyu namleta kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake." Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, "Tazama mtu huyu." Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, "Msulubishe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Mtoeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake." Wayahudi wakajibu, "Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu." Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa, akaingia tena ndani ya ile Praitorio, akamwambia Yesu, "Wewe umetoka wapi?" Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, "Husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufunga, nami nina mamlaka ya kukusulubisha?" Yesu akajibu, "Wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi." Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfunga, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, "Ukimfungua huyu, wewe si rafiki yetu, sisi rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari." Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Akawaambia Wayahudi, "Tazama mfalme wenu." Basi wale wakapiga kelele, "Mwondoshe, mwondoshe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Je, nisimsulubishe mfalme wenu? Mfalme wenu?" Wakuu wa makuhani wakamjibu, "Sisi hatuna mfalme ila Kaisari." Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya makutano, akasema, "Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, iangalieni haya ninyi wenyewe." Watu wote wakajibu wakasema, "Damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu." Pilato akahukumu kwamba haja yote ifanyike. Ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Neno.